Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Hatimaye mambo yamekuwa sio mambo huko kati ya Mimah pamoja na Raji ambaye of course watu wengi ni kama vile walikuwa wanaongea ya kwao. Sasa finally nimekuja na good news kwa mashabiki ambao of course mmekuwa mkimshabikia Mimah pamoja na Raji kwenye filamu ya Last Chance. Sasa kabla sijakupa good news kwamba ni nini ambacho kipo kati ya hawa watu wawili, ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu na mengi mazuri zaidi ambayo wewe una deserve kuyapata. Lakini pia kama ni mmoja wa shabiki mzuri sana wa Mimah, unamkubali sana Mimah, unamkubali sana Raji, lakini pia unaipenda sana filamu ya Last Chance kutoka Chenga Media, basi ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kutiririka na maoni yako, uniambie kuhusiana na hiki kitu kwamba wewe umefeel aje kuhusiana na hii topic ambayo mimi nimeamua nikuletea leo, kwa sababu ni exclusive zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe. Sasa kama kawaida ni kwamba ukiangalia kwenye filamu ya Last Chance, mapenzi ya Mimah pamoja na Raji ni kama vile ya dunia nyingine, yani kiufupi watu wanatamani sana wa watu waweze kuwa couple hata kwenye maisha ya kawaida. Ni kitu ambacho mashabiki walikuwa wanatamani sana since way back, lakini mimi nitoshe kusema tu kwamba mashabiki bwana, mnaweza mkasababisha kitu fulani kikatokea. Yani mnaweza mkawishi kwamba tunatamani iwe hivi na iwe hivi, alafu kweli kikawa kama vile ambavyo mnatamani kuwa. Sasa hii imetokea kwa Mimah pamoja na Raji ambao tulikuwa tunaona for the first time tulionaga Raji ndio alikuwa wa kwanza kwenda kumtongoza Mimah, lakini baadaye tukaona Mimah anapitia heartbreak, baadaye anateseka na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho natakiwa ufahamu kwamba kwa sasa hivi kiuhalisia, achana na kwenye movie sasa, kiuhalisia ni kwamba Mimah pamoja na Raji ni wapenzi. Sasa nadhani hii inaweza ikawa ni exclusive kwa sababu ulikuwa huijui, na hii imetokana na nguvu ya mashabiki ambao wengi ni kama vile walitamani kwamba jamani, sasa kwenye maisha ya kawaida muwe wapenzi na vitu kama hivyo. Wengi walikuwa wanatamani iwe hivyo, and finally jamaa wameamua bwana kufanya iwe hivyo. Na kizuri zaidi ni kwamba katika hicho kipindi chote ni kwamba Mimah alikuwa single, alafu Raji naye alikuwa single according to them, lakini alafu baadaye wakaamua kwamba kwa nini isiwe sasa uhalisia. Na sasa hivi ninavyokuambia ni kwamba hawa watu wawili kwenye maisha ya kawaida ni mtu na bibi wake. Sasa najua inaweza ikawa ni good news kwa upande wako, lakini pia inaweza ikawa ni moja ya issue ambayo ulikuwa unatamani sana kuisikia siku moja kutoka kwa hawa watu wawili. Mimi nikaamua nikusogezee hapa. Kumbuka nina vitu vingi zaidi vya kukuletea hapa kupitia channel ya Bongo Vibe. Sasa cha kufanya mimi nachokuomba kama kawaida, umefurahishwa na hii story, tuambie wewe ulitegemea kuhusiana na hiki kitu ambacho pengine nimeweza kukwambia hapa au haukutegemea. Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, alafu tuambie hii couple wanaendana au hawaendani. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Nachokuomba support yako tu sekunde moja kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, utakuwa umetisha sana. Mpaka next time, bye bye.